Tears.
Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Leo Alhamisi, tumetoka kwenye ibada ya kuombea familia na mahusiano na ndoa, lakini tuachane na hayo. Nataka nikukaribishe kwenye hili kusudio la Jumapili, ambapo tuna kusudio hili la milango ya Yerusalemu, na lango tunaloliombea Jumapili hii linaitwa lango la Sayuni, ambapo pia tuliona kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Kwa hiyo na wewe ukitazama maisha yako, ni kitu gani kinachokutikisa? Ni kitu gani kinachokuogopesha? Hebu tazama hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inamzungumzia Mfalme Hezekia, ambapo yeye aliletewa barua ya kitisho, aliletewa barua na adui yake Senakeribu kwamba ataenda kupigana naye vita, atakwenda kummaliza. Biblia inasema kwenye mstari wa 14, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona mtu huyu hakutishwa na ule ujumbe ambao ulikuja kwake. Ndiyo, kibinadamu utakuwa na ule uoga wa hapa na pale, lakini tunaona alikimbilia wapi? Alikimbilia katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo pengine wewe matatizo yanakuzunguka, unakimbilia kwa wanadamu, unakimbilia kwa bosi, unakimbilia kwenye familia, unakimbilia kwa waganga, unakimbilia hospitalini, unakimbilia sehemu ambazo haziwezi kukusaidia. Yeye alikuja katika nyumba ya Mungu, na Biblia inasema katika maombi yake, ukiendelea mstari wa 15, baada ya kumaliza maombi yake Mungu akamwelekeza kitu gani cha kufanya. Baada ya hapo Mungu akatuma malaika akaenda kuangamiza lile jeshi la wale maadui. Kwa hiyo na wewe tunakukaribisha Jumapili hii ili Mungu aweze kukuondolea hicho kitisho ulichokuwa nacho, hilo tatizo ambalo linatikisa maisha yako. Tukutane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi kwenye makanisa yetu ya Universal. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Tukutane kesho Ijumaa kwenye maombi ya Futa Machozi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.